Tuko katika season ambayo Mungu ametuita wote kama kanisa kwa sababu ya kukuza usikivu wa sauti ya Roho Mtakatifu. Kukuza usikivu wa sauti ya Roho Mtakatifu. Kama kuna siku ambazo ni muhimu mtu kama mwamini kusikia Mungu anasema nini, ni katika siku tunazoishi. Mungu hakutuita ili atutegemee tuishi kwa kujitahidi. Hapana. Mungu yuko so devoted, so committed kiasi kwamba asingetaka tuwe peke yetu. Na ndio maana wakati ana establish, anatengeneza agano jipya, alihakikisha kwamba mwanadamu kwa mara nyingine hatobaki tena peke yake, kwa sababu mwanadamu anamhitaji Mungu katika maisha yake. Na ndio maana walipowatumwa manabii kuelezea juu ya ujio wa Masia, akasema naye ataitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Na Bwana Yesu alipokuja akasema amekuja ili awe katikati yetu. Unaona? Anasema naye neno akavaa mwili akawa katikati yetu. Unaona, tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana. Lakini Yesu akasema sina budi mimi kuondoka, maana nisipoondoka mimi msaidizi atakuja, lakini nikiondoka nitampeleka au nitamleta msaidizi, naye akija atakuwa juu yenu na atakuwa ndani yenu milele. Mungu anataka tusiwe peke yetu, na ili Mungu aweze kutuongoza, anatuongoza kupitia Roho yake Mtakatifu na neno lake. Ndio maana maandiko yanasema neno lake Mungu ni taa kwa ajili ya miguu yetu na ni mwanga kwa ajili ya njia. Asingependa tuende gizani, anataka tutembee nuruni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza kukuza uwezo wa kusikia nini Mungu anasema juu ya maisha yako binafsi, juu ya wito wako, juu ya hatima yako, juu ya keria yako, juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha haya. Kwa sababu Yesu alisema hivi, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Alikuwa anamaanisha kwamba yeye yuko so committed ku make sure kwamba hautakuwa pasipo yeye, kwa sababu anajua pasipo yeye wewe huwezi kufanya jambo lolote. Lakini ushirika wetu na Kristo sio kitu automatic, kinahitaji kuimarisha mahusiano katika kiwango cha kuweza kusikia na kutekeleza maelekezo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ina demand constant fellowship, inataka kuwa na ushirika wa mara kwa mara na Mungu ili uweze kuwa familia na sauti yake, hata na toni ya sauti yake, ili akisema uweze kusikia. Anaweza akasema kupitia mazingira, anaweza akasema kupitia mtu mwanadamu mwingine, anaweza kusema kupitia mahubiri, anaweza kusema wakati unasoma andiko, anaweza kusema kwa namna mbalimbali. Kama umejifunza kuwa msikivu, utasikia na utagundua huyu ni Mungu anasema na mimi. Maana Yesu alisema, na kondoo wangu waijua sauti yangu, na sauti ya mtu mgeni hawawezi kuifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni serious commitment kwa kila aliyezaliwa mara ya pili kuweza kujibidisha kwa habari ya mahusiano yake na Mungu.